Umetoka kwenye taraka ama kwenye breakup ya mahusiano na unashindwa kumove on, haya mambo matatu yatakujenga. La kwanza, usishindane ama usipigane na maumivu. Maumivu ndio kitu ambacho kinakufanya unashindwa kusonga mbele katika maisha yako. Unajikuta aidha unabaki ama unarudi kwa ule mtu ambaye amekuumiza. Kwanza, kubali kwamba jambo limeshatokea and then jiulize, what next? Nifanye nini kitu kingine cha kuniboresha mimi na si kunibomoa? Jambo la pili, funga hisia zote za kutaka kumchungulia kwenye mitandao ya kijamii. Yaani usiwe hata na zile hisia za embu nijaribu kuona nini kitu gani kinaendelea katika maisha yake. Weka distance kati yako na yeye, na kuweka distance haimaanishi kwamba ni roho mbaya. No, unakuwa unatafuta uponyaji. Attachment ulionayo kwake itapungua ama itaisha kama utajitenganisha na kitu chochote ambacho kinakupa kumbukumbu zake. Kama tayari mna mtoto, it's fine, that's another story. Jambo la tatu, tafuta uelekeo mpya wa maisha. Kuachana kunauma kwa sababu mnapokuwa pamoja mnakuwa wamoja. Kwa hiyo kuachana ni kama kuachanisha identity mbili ambazo tayari zilishafungamana, mnajikuta mmefanana kwa mengi. Sasa kuacha huo utambulisho ndio kitu ambacho kinakutesa na umejikuta unaendelea kukaa katika mahusiano ambayo hauyataki tena, lakini utafanyaje? Unajiuliza, naenda wapi, kufanya nini na naanzaje, wakati mimi tayari nilikuwa nafahamika kama Mrs fulani ama Mr fulani. Sasa leo unaanzaje kwenda sehemu mpya kuanza maisha mapya? Lakini kama unataka kumove on, huu ndio muda sahihi wa wewe kuanza kufikiria maisha mapya juu yako na kuanza kujijenga upya. Kama ulikuwa na miradi, huu ndio muda kuanza kuifikiria. Ulikuwa na biashara, labda ilitokea ukaachishwa hizo biashara zote, huu ndio muda kuanza kufikiria. Kama ulikuwa kazini na uliachishwa, huu ndio muda kuanza kufikiria kuiandaa upya CV yako na kurudi sokoni. Weka malengo mapya, na kitu cha msingi ni kuanza kufikiria kuwa na a new cycle of people, tofauti na wale ambao wanakukumbusha mwenzako.